Football Dialogue.
Hello, hello, my good people, my KFD family. As usual, tulisema tunawaletea story in our Kenya football just from grassroots to professional league. Na leo niko na one of the best fullback. Hahitaji introduction guys. Lakini for the fans, acha jiintroduce. Ni aje bro?
Poa poa sana.
Aha.
Mimi naitwa Eric Ouma.
Marcelo.
Yeah, Marcelo. Yeah.
Najua kama kuna fan yoyote anajua wa football, hauhitaji introduction, anakujua automatically.
Yeah.
Maybe rough history ya football yako, place ulianza.
Mi nimeanza football yangu Kibera. Place inaitwa Soweto. Huko ndo nilianza ball nikiwa 7 years old. Nilichezea team fulani inaitwa Future FC.
Future FC.
Yeah, ilikuwa inaitwa Future FC.
Ah.
From under 10 up to under 18.
Ah.
Yeah, from there nilikuwa nasoma Ayani Primary School. From Ayani nikaenda Kakamega High School. So Kakamega High School nilienda huko kama striker. So but due to watu wengi and so too many players, one time nikaamua basi let me switch to a fullback position because the walikuwa na lack mchezaji hapo. So I think nilihave kutake hapo a shortcut juu as a player also you need to take a shortcut ndo uachieve kenye unataka. Juu ningeendelea kukaa huko mbele singekuwa hapa.
Ulikuwa striker namba 9.
Yeah, 9 ama 11.
Exclusive jamaa.
Yani so it was saa zingine za 7, 10, 11 or 9. So ilikuwa na alternate.
I can agree with you juu ile game tulicheza na kina ile timu ya kina Auba.
Yeah.
Ulipiga cross deadly sana ikatuletea win.
Yeah.
Okay, so after high school?
After high school nilisign Gor Mahia straight. So Gor Mahia alienda huko. I think I was the youngest player hapo kwa squad.
Ulitoka high school direct to Gor Mahia. Walikuspot ukiwa hapo shule?
Yeah, walinspot nikiwa shule. So ndo nikaenda huko direct. Najua Gor Mahia of course unajua ni timu kubwa. So when you are young sometimes inakuwa difficult ku break in into the first 11 or kucheza.
Sure.
But hapo unajua pia unaona as a young player unafaa kuwa na msee mwenye anakuguide. Juu unajua kimentally you are not the same as those guys wenye umewapata hapo. Those like they are the experienced guys. Na sometimes inakuwa difficult because kuna clubs unaweza enda unapata your enemy is another player.
True.
So unajua kuintegrate pia sometimes inakuanga difficult.
Difficult, juu anajua unakuja kumpokonya namba.
Yeah, unajua kuchukua, unakuja kuchukua job.
Kweli.
Na you have also to be smart juu unafaa kujua ulienda huko kucheza ball, si kucompete na msee kulingana na kitu anakufanyia, juu ukiweka focus utaachieve kenye unataka.
Kweli.
So for me it was like nilienda huko nilikuanga na one strategy, like naweza kuwa sichezi now but ile time yenye ndaitwa nicheze at least nitakuwa na train nikuwe ready for that moment. Juu ukienda pale uanze kucomplain mbona sichezi, sifanye nini.
Na umetoka high school direct.
Unajua kuna time unaweza complain you are not playing nini, coach anakuchukia, but the moment siku moja utashtuliwa uambiwe ndio hii game umepatiwa, then ucheze vibaya itakuwa another story.
Kweli.
But at least hata kama hauongei, wewe una train tu unatia bidii. Hata kama ilikuwa imeenda vibaya, at least people will understand that this guy hana match fitness.
Sure. True.
But kwa tu unaongea watasema ah, huyu hana match fitness, quality yake si ya hii team, hivyo hivyo na hivyo. But
So hiyo time ukijoin Gor Mahia kulikuwa na players kama kina nani hiyo time?
kuna players wengi, kuna kina Ucho, Walusimbi,
Aucho ule wa UG.
yeah, wa UG.
Aha.
Kuna kina Walusimbi, tulikuwa na Sibomana, Nzigimana, tulikuwa na striker anaitwa nani?
Aha. Olunga.
No, Olunga kwa tulikuwa na Jack Tuisenge, yeah.
Oh. Olunga alikuwa hajaingia bado.
No, Olunga alikuwa ashatoka.
Alikuwa ashatoka?
Alikuwa ashatoka.
Okay.
Yeah.
So ulitake season ngapi ndo ukakuja ukaaminiwa kwa squad?
No, sikuchukua seasons.
Huh?
Mi my first year nilienda straight nikaanza kucheza. Yeah.
Alivyotoka high school direct ukaingia kwa squad?
Yeah, niliwachezea for one year then nikatoka.
Ukatoka. Okay. Na national team uliitwa ukiwa Gor Mahia? First call up yako?
Yeah, nilikuwa Gor Mahia. Yeah, first call up.
Okay, how was the experience now? Ndo umetoka high school, unajua mostly players rare sana atoke high school akaenda Premier League.
Yeah.
Mostly aendaga NSL. Wewe umetoka Premier League tayari uko national team. So the message kwa Marcelo, umekuwa named kama provisional squad ya national team ilikuwa aje?
Actually ilikuwa feeling poa juu my NM was to play for the national team.
Okay.
So juu unajua kucheza national team, that is another level. Na
Sure.
kuwa player for the national team unaregardiwa as high because hiyo ni high level, unakutana kila aina ya player from different countries.
Kweli.
So for me it was a plus juu pia nilikuwa nimeenda pale kucement a position, not just to participate.
Sure. True.
Unajua kuna hizi call up unaitwanga, unaambiwa kuna wale wachezaji wanaanga tu bora yeye ameitwa ako hivyo, yeye bora ako kwa camp, imeisha hivyo.
Ah, kweli. Kweli.
But for me nikiitwa nafaa kujua like nimekuja kupigania nchi, nimekuja kucheza ball.
Kweli.
So na pia ni competition. Ukiwekwa hapo at least you una represent hao vijana wengine. Juu unaweza pata mtaa yenyu ni wewe peke yako ndio umeitwa national team.
Umeitwa kweli.
So hao vijana pia wengine wanaangalia huyu jamaa ameitwa atatu represent aje.
Kweli.
So ukicheza una inspire kijana mwenye hata ulikuwa naye. Una inspire kijana mwenye ako primary, anasema yenyewe huyu jamaa tunamuonanga hapa mtaani but at least ana make some strides huku on the national level. Yeah.
How old ukiitwa national team?
Nilikuwa 19.
Ulikuwa 19 years. Uko national team?
Yeah, nilikuwa 19 years. Nilikuwa 19.
At 19 umeitwa national team na huku bado uko Gor Mahia.
Yeah, nilikuwa 19 years.
Ulianza kushika pesa mapema.
Of course, hapa kushika pesa mapema ndio ujipange nayo in life.
Eh? So first game yako national team tulikuwa tunacheza against team gani?
Congo, Brazzaville.
Away ama home?
Home, home.
Home.
No, I think first game ilikuwa against Sudan, ilikuwa friendly.
Eh.
Second game I think it was against Congo.
Eh. Na ulianza?
Yeah. Nilianza zote. Nilianza zote. I think Sudan tulishinda 1-0 ama tulidraw. I don't remember.
Eh.
But Congo tulishinda 2-1.
Okay. So ulikaa Gor Mahia for only one season.
Yeah, one season.
Ukapata opportunity ya kwenda wapi sasa?
Kapata opportunity ya kwenda Georgia. Georgia nikakaa for one year. Then nikaenda Sweden.
Ukaenda Sweden. Okay. Hapo sasa uko 20 years, 20, 22. Okay.
Nikaenda Sweden. Nikaanza from a lower division ndo nikapanda up to the top league, nikakaa for top league yao for like 5 years then nikatoka.
Okay. Life iko aje kule Sweden?
Sweden life, unajua majuu life ukutreat poa ukiintegrate well na wasee.
Sure.
Na kitu ya kwanza unafaa kuadapt to their system. Unajua majuu kuna kuanga na a lot of things. They are always so keen.
Kweli.
Juu unaweza kutana na wasee but wanaangalia body language yako, venye unaongea, who is this person, wanaangalianga vitu mingi. Unajua pia huwezi enda huko tu na kifua hii ya mtaa useme, "Ah, mimi nimetoka mtaa."
One thing yenye wasee wamjui Marcelo, unajua first mimi nikikuona nilikuwa najua umetoka Kisumu. Lakini Marcelo ni msee ametokea mtaani Kibera, ameishi hiyo life ya mtaani. Eh? Maybe on a short notice, eh? Life ya mtaani ilikunacha aje wewe kuwa the best player?
Life ya mtaani? Unajua life ya mtaani vile inakuwa ngumu. So Mtaani inanifundisha a lot of things. Juu there is a lot of players tulikuwa nao around. Not all of them wali achieve what they want. Na not all players pia walikuwa mtaani walipata everything. Unajua mtaani pale upatwangi everything. You have to use kenye iko.
Ile resource iko.
Yeah, ile resource iko. Na kuna a lot of influence pale mtaani. Na if you don't take your time to kujia assess as a human being pale mtaa, uta lose a lot. Utajipata maybe umeenda in the right direction, wrong direction, but ina depend na wewe venye unataka.
Unajua kuna kuwaga na hii narrative kuwa mtaani ni either ucheze boli ama ukuwe mwizi. At your time hiyo vitu zilikuwa?
Zilikuwa mob. Zilikuwa mob. Kuna wachezaji wengi wamededi. Juu tu alishutiwa, alikuwa ameenda kufanya hivi na hivi, unaona? Na umejua mimi nikiwa mdogo tulikuwa tunaambiwa hii narrative ya tuachane na mademu. Hiyo ndo narrative tulikuwa tunaambiwa. But unajua mi such statement nilikuwa naichukulia serious.
Sure.
Nilikuwa naona mbona niko na dem saa hii nikiwa mdogo, for what purpose?
Kweli.
Si mbaya, but sometimes unafaa ujiulize, huyu dem mwenye uko naye ukimpatia mimba saa hii wewe uko around 18, uko na resources gani za kumweka?
Tampeleka wapi?
Uko na resources gani za kuprovide mtoi wako? Juu unapata most of the people actually they wanasuffer juu ya hiyo. Juu ulipatiana mimba at early stage, ukakuwa na familia, hauna financial muscle, then inakuwa ngumu hata kulipa rent, inakuwa ngumu kufanya everything unataka.
Kweli.
So unajua ku avoid such situation inakupatia freedom ya mind. Actually una focus on one thing. Utakuwa mchezaji, utakuwa engineer, utakuwa nini, una focus na hiyo juu hauna any other responsibilities zenye itakuwa zina kuhold back as a person.
True. Sure. True.
So for me nilikuwa naona wacha ni avoid such scenario ndo ni succeed, ndo ni move tu pole pole, nichukue one day at a time.
Kweli. Kweli. So ukiwa mtaani kitu ulikuwa unaambiwa uavoid sana ilikuwa ni avoid wasichana.
No, una avoid wasichana, una avoid mihadarati and everything. So unajua mchezaji, football ni mwili wako. So such things tulikuwa tunaambiwa to avoid. Juu ulikuwa na ni ngumu actually.
Kweli.
Juu kuna hiyo influence ya friends and so unaweza ona msee ameenda sijui wapi, mtu anapita sijui na mademu watano, wewe pia unasema una feel huyu jamaa kuna vibe, acha pia mimi niende.
Kweli. Kweli.
Sasa wewe ni mdogo, umesikia sijui kuna bash sijui wapi, ushaingia. Unaona? So such things tulikuwa tunaambiwa tusiji involve as a players.
Kweli. Unajua venye nimesema wewe umetokea mtaani alafu you're one of the role model ya players wengi wanatokea mtaani. Kuna wenye wanapitia the same situation. Through your experience unaweza waambia tufanya hivi na hivi, unaweza avoid hivi na hivi.
No, unajua hii kitu inakuwa personal decision. Unajua mimi naweza kuadvise, nikwambie everything, but if you don't do what your heart feels like, hii advice yangu ni kelele tu.
Okay.
Naweza kuadvise nikwambie wewe usifanye hivi, usifanye hivi, but at the end of the day nakuachanga tu na word moja, just focus na learn from other people.
Kweli. Kweli. Kweli.
Juu hii life ni lessons ni mingi sana.
True.
Unafaa una learn kama huyu jamaa uliona huyu jamaa life yake imeenda hivi, nini alifanya life yake ikakuwa miserable, unaona? Juu ukiangalianga most part of life, miserable, miserable people wanakuanga bitter. Na once uko so miserable and you are bitter, utakuwa unaonanga tu mtu amesucceed, unasema, "Ah, ule alibebwa, that's why ako hapo."
True.
But you don't know, unaona?
Kweli. Kweli.
But if you could have followed the rules, you learn from other people's mistakes, utalearn a lot.
Kweli.
Juu kuna some situation you always begin from experience.
True.
So unajua, ah, hii niko na experience na hii siwezi fanya kitu kama hii tena, unaona? So mi naambia tu wewe focus tu na kenye imekuleta kwa hii life.
True.
Juu watu wengine wako na kuna a lot of purpose in this life.
True.
Mi naweza kuwa wewe unaweza kuja kwa hii life kuwa na purpose yako useme, "Ah, mi nataka kuwa daktari." Hiyo ndio umefollow. So una focus na hiyo. Mi nataka kuwa mchezaji. Wewe umefollow, nataka kuwa na hiyo.
True.
Juu unajua hii life path yetu ya football Inakuwa so difficult because football yetu is not that like inajulikana sana around the world, so you have to work, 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 work.
Kweli. Moso hii ligi yetu ya Kenya.
You have to work, work ndo utoke nje, unaona? It is so difficult mchezaji wa Kenya kusainiwa from straight from KPL and maybe hata top league, unaona?
True.
Ni unapatanga saa zingine tuko na best player wetu, umeperform KPL, umefanya everything, umefanya kila kitu yenye mchezaji anaweza fanya, but saa zingine unapatanga deal si ile deal una expect because wanaangalia wanasema Kenya, Kenya, so unajua
Kweli. In terms of FIFA ranking na nini? Kweli.
wanaangalia vitu mingi, but so unajua pia si ati ni problem yako as a player, but sometimes unafaa unachukua hiyo shortcut ndio move tu pole pole ufike mahali unataka.
Sure. I remember kuna time niliona Olunga alirecord video akiongea na Arsene Wenger. Akamwambia bana, mimi ndo top scorer ya Kenya. Kwani hamnioni bana?
Yeah, unajua saa zingine unafaa una force.
Yeah. Sure.
Saa hii mpira pia saa zingine unafaa unaingia na kichwa.
Kweli.
Juu at least yeye alijaribu. At least alisend a message, unajua.
Kweli.
Unajua kuna msana zona, ah, hii ni ufala huyu jamaa anafanya. But at least alijaribu. Unajua sometimes you have to try so that if you fail, kuna hiyo experience ndo unajua next time I will have to do this and this.
Kweli.
Unaona sahii mali yako.
Kweli.
Hivyo tu.
Kweli. You have to take a risk. Okay. So, turudi tu Harambee Stars. Unajua you're one of the players wenye mmecheza sana Harambee Stars. Of which na performance iko consistent. So experience yako Harambee Stars ikoje?
In terms of general,
General.
no, experience yangu pale ni pale unafikianga tu ufanye kenye imekuleta.
Sasa piga shughuli yako yenye imekuleta.
Ah, piga tu shughuli yako uende home juu unajua pale Harambee Stars si mahali pa kwenda na kurelax. Unajua ni mahali pa kwenda na you just perform.
Yeah.
Juu yeah, mi believe a good player anafaa kuwa consistent.
Play for the badge.
Unajua unaweza kuwa na five games, good five games, maybe the next two games unaweza kuwa na two bad games. I means you are not consistent.
True.
It means maybe fatigue or something. Inakuanga hivyo. But unajua good player wanaangalianga na consistency. The way una perform, unafanya vitu, but to achieve that consistency unafaa kuwa una keep mwili yako vizuri. So na mwili pia si ati ni venye una train, venye ni vitu pia unakula, unafanya and a lot of things.
A lot of things.
So
Marcelo, ni game gani umecheza Harambee Stars ulitoka kwa game hivi ukasema we, this was hard?
ni a lot of games. A lot. Sikumbuki vizuri, but ni a lot of games. Juu tumemeet a lot of difficult teams.
Sure.
Yeah, ni a lot of games.
Mshacheza na Senegal before?
Yeah, tulicheza na Senegal AFCON, wakatufunga 3-0. Yeah, that was in 2019.
2019. Mkiwa Egypt.
Yeah, tulikuwa Egypt.
Okay. Juzi Harambee Stars imeenda huko. 8. Una feel tunakosea wapi?
But unajua, no, mi hata si ati ni feel tunakosea hapo.
Juu before uendelee, I remember after CHAN tuliperform poa sana. After CHAN tukaingia qualifiers. Eh? Qualifier tukacheza game ya kwanza. Kucheza game ya kwanza ilikuwa hapa pa Kasarani. So mashabiki wakakuwa tukafungwa. Mashabiki wakakuwa ile kikosi ilikuwa CHAN ndio ingewekwa kwa qualifiers. Kocha akamwambia ningeweka ile kikosi tungefungwa hata zaidi ya bao 5. Watu hawakubelieve. The same thing happened. What's your take? Nini sisi hatujui kama mashabiki?
Unajua there's a lot of things that in happen in football. Unajua fan will be a fan.
True.
Na venye fan anafikiria si the way mchezaji pia anafikiria. Unajua mi kama fan unaweza kuwa mchezaji na nikwambie, manze, mi na believe in you. Sasa hiyo tuseme maybe mnaenda kucheza game. Kwambie, "Hey, bro, mi na believe in you, unaenda kufanya hivi hivi na hivi, nishaota hadi unaenda kufunga bao." Wewe mwenyewe uko Hii game ni ngumu, tutaweza kweli?
Na pale ashakuaminia.
Fan amekuamini, unajua fan wanakuwa na expectation. Na tena kuna player expectation as individual. Wewe umelia huko akili imekwama, tunaenda kushinda, tunaenda kukutana sijui kina nani. Na kunini? Unaona? So unakuwa na conflict. So wewe unafika huko maybe hata hujacheza vizuri. Juu umejua kwa akili yako ilikuwa hii game ni ngumu, hatuendi kuperform, hatuendi kutoboa. Na fan huko ashapiga mdomo amesema wewe venye wewe ndio unaenda kufunga bro.
Wewe unataka kufunga bao.
Nimeota na si uongo. Juu mi umejua sometimes huwezi blame fans. That is normal.
But it's normal kufungwa bao 8.
Kufungwa bao 8. Timu nyingi zimefungwa bao 8. But doesn't mean that tunafaa pia kufungwa bao 8. Na ina depend hizo bao zilifungwa aje. Unajua kuna yeah, niliangalia hiyo game.
Uliangalia hiyo game?
Kuna some, that's why kuna wana analyst. Ningekuwa analyst, ningekuwa is well and better. But unajua za hiyo vitu kama hizo pia unaachianga coach na players pia wa analyze what was going on. That's why there is always that mkimaliza game kuna meeting, kuna mna analyze what was wrong and this and this. Tulichezaje, what was the tactical aspect yenye ilikuwa inatulemea as individuals nini. Then they narrow down to individual players. So individual, ulifanya nini vibaya, ulifanya nini nzuri, and so and so. That's why you have to analyze everything as an individual.
Okay. Nilikuwa na Muguna hapa akasema sijui hiyo ni mind yake. Anasema sisi Kenya tunatoa player sana kwa game haraka. Yaani tunawazeesha haraka. Kweli vijana, kweli tunataka vijana wakuje wacheze national team, lakini can you imagine ile day tunacheza na Senegal, kungekuwa na Mugabe hapa. Yaani kwanza kile kuogopa, kuna ile fear, kuna player ni vile sisi tuna fear ya ukisikia Senegal nafikiria nani? Nafikiria Mane. Ushaona? So what's your take kwa hii Harambee Stars ku lack the experienced players?
No, my take is just to believe in any player. Doesn't matter whether you're young, old or something. Experience watakuwa hapo, but at the same time also you have to believe on the other players. Juu tukiunite as a country, tuseme sahi wewe ni mchezaji. You are 20 years old. You are going to play a difficult match. Unajua mimi nikuja nikwambie hiyo game hatutoboi, ni ngumu sana. Unajua hiyo nimekumaliza morale from 100 to 0.
Next time.
Wewe pia akili yako utaona, hawa majamaa they don't believe in us. Wacha pia sisi tuende tu tucheze. Ukishamaliza game tuende nyumbani.
Unaenda kweli.
Unaona? Saa zingine unajua it's not about the venye uko experience or nini. It's about that belief. If you believe, you kuna players wanahitaji motivation.
True.
Unajua some players si kama mimi, like mi ndajimotivate, but kuna wale wenye ukimwambia good job, bravo, umeifanya vizuri, atakuwa motivated and anaona ama jamaa wana believe on us, tunaweza perform. Unaona?
Sure.
But saa zingine ikifika mnaenda kucheza game kidogo mshalia, oh, hiyo game ni ngumu, hatutoboi nini nini, player wetu atapigwa machenga, sijui huu mali kesho atalala na kaluma.
Before tufikie hapo, acha to take a short break. My good people, niliwaambia if you are looking for a place to chill with family, to relax away from home, Lahiri Hill Suit go to. Check this video. Welcome back guys. Bado tuko na Marcelo. Marcelo, unafuatilia ligi ya Kenya?
Yeah, nafuatilia.
Una support timu gani Kenya?
Kenya. Mimi Fan wa Gor.
Gor Mahia. Jana umeenda kuangalia game yao?
No, sijaenda kuangalia, but tuliona kuna chaos.
You saw what happened?
Yeah, I saw what happened.
Okay. What's your take?
My take tu ni just, unajua football, watu wengi wanaenda kuona football. Kuna watoto, kuna wenye wanaenda familia yake. A lot of people, kuna waheshimiwa. So my take ni just tunafaa kuimprove security. Tukiimprove security na tuweke everything well, I don't think that many things zinaweza happen. Juu personally mi sikuwa hapo nijue what was happening.
Personally, nilikuwa grao. I don't support hooliganism, but it wasn't good. It wasn't good because
Of course, haiwezi kuwa poa juu football ni tunaenda kuenjoy, si kupigana. Juu ukipiga msee ngumi saa hii, then upate ni jirani yako,
Sure. Sure.
yule uko na shida, upate ni yeye peke yake na anapatikana, utadu ni ngumu.
Maybe a message to fans ama football stakeholders kwa kitu ili happen jana. Maybe what do you have to tell them?
Mi nawaambia tu football ni peace na football is a source of entertainment. Na tuko pale kuenjoy game. Najua emotions zinakuanga zina run high, which is normal, but at the end of the day ukipigana, what is the achievement for it? Juu most of the part we have to work for solutions. Na again, what are the solutions kwa hii kitu ili happen to avoid such scenario ku happen in future? What are the measurements zitakuwa zitawekwa? Juu najua that is not my part, that is people who are involved in football. Yeah, so they just need to improve security na pia wanafaa kuangalia places wanapeleka games. Unajua kuna some important games you don't need to play. Unajua
Kweli.
unafaa kuangalia the location and so that such things will never happen in future.
True. I agree with you juu ile kiwanja ilikuwa very enclosed. Ingekuwa place kama Kasarani ama Nyayo.
Yeah, unajua ukicheza kiwanja, unajua mbona kiwanja zingine mafans wanakuanga mbali. Unajua mtu anaanza kurusha kitu na kupiga tu.
Kweli.
Yule fan anaanza kuwa amejam. So what if mchezaji angepigwa na kitu?
Kweli.
Juu ni kama tu nimekaa hapa na nyinyi mnacheza hapa. So ni ngumu.
Marcelo, umekuwa mostly umekuwa nje ya nchi. Venye football inaraniwa that side, venye football iko huko, una feel Kenya tuko wapi?
Kenya, there is a lot of things need to be done. There's a lot of things need to be done actually. Juu ukiangalia sisi watu wengi si uangalianga Europe, so tunaangalianga mpira ya Europe, tunaangalia venye things are being run professionally, and so then you come back home, it's another different story. Juu sahii unajua tuko na new regime, so new regime, they are trying also to improve ndo football come up to par, up to the standards zenye watu wanataka.
Sure.
Juu siwezi sema like you have to do this and that. Juu mi na believe everybody mwenye ana watching football na ana run football anajua what to do.
Kweli.
Juu mi siwezi kwambia we ni fan wa Man U, uko na cheo, then nikuje nikwambie tujenge kiwanja. Unajua ndakuwa kama hypocrite. Juu mi najua wewe si unaonanga ball, maybe hata umeenda England, umeangalia hizo facility zote. Why don't you also dream that this facility I can make it back at home and say, ah, mi niko na hii cheo, this and this, we need to improve this. Juu hizi ni si ati hawa watu wajuangi what is happening. Everybody knows. Everybody knows. Ndio hata mkipiga nduru mseme, ah, tunafaa nini, tunafaa hii, nafaa kuwa. Si ati watu wajui. They know.
Wanajua.
Juu hizi ni wimbo zenye tumekuwa tukiimba. Unajua saa zingine inakuanga funny, like uende mahali, maybe uko interview, let's say maybe uko interview samahali, mtu akuulize ati wewe unaweza ambiaje wale watu wa kwa kiti wafanye hii mpira ya Kenya iende juu? Unajua sometimes inakuanga ngumu. Juu hii ni repetitive question.
Kweli. Kweli.
Juu nikitoka hapa niende mahali pengine wanauliza the same question.
The same thing.
Utafanyaje hii ball ya Kenya improve?
Same question. Uende huku utafanyaje ball ya Kenya improve? Si ati wajui, they know.
Wanajua.
Juu naweza advise, but maybe advice yangu is not that strong enough for people to change. But at the end of the day, also you have to sit down personally and jiulize maswali, whatever I'm doing, is it good for the Kenyan football? Is it bad also? You mean I believe regime iko sahi, at least na believe they will improve the Kenyan football. I believe everything will go up. And I believe everything you most of them, I think maybe some of them wamecheza football, they know what it entails. Na if things are going well, wewe unajua kila mtu hufurahia. Kila mtu anafurahia.
Kweli kweli.
Ligi ikienda vizuri, ndio unaona saa hii ligi yetu pesa ya inaitwaje? Champion KPL, I think pesa yao I think wali increase. That's a good money.
Sure.
Unajua kitambo ilikuwanga 4K, 4 M ama ni I don't think so.
4M ukishinda ligi na wage bill ya ligi per month. Per month ndio hiyo 4M. Okay.
But I think a lot of things can improve.
Okay.
Sometimes it takes time. Unajua sisi si kama Europe unaweza ingia tu na vitu zifanyike.
Kweli kweli.
Tuna build gradually. Tuna build tu. Slowly by slowly, slowly by slowly, but at the end of the day I believe tutakuwa hapo juu.
Tutafika hapo. Tutafika hapo.
Tutafika tu. Hata kama ni Vision 2040. Unajua hii football si kila mtu atakaa hapo sana.
Kweli kweli.
Juu life inaenda ikichange. So unaona Nairobi sasa kaa venye ilikuwa kitambo.
Kweli kweli.
So na believe everything will change.
Kweli kweli kweli. Kweli kweli kweli. Speaking of nini Europe, tunatamani sana tukuone England. Sisi kama mashabiki wa Marcelo. Is that a challenge to you?
Ah, hapana, mi saa hii England.
I remember one of the interview, sorry, one of the interview coach akiulizwa, aliulizwa tuko na potential na maplayer wetu kucheza England, akasema why not? Na mtu wa kwanza kutaja alikutaja wewe. People like Marcelo can fit there. Do you have that challenge ama one day ucheze England?
Unajua pia depend na age. Sasa sema nataka kucheza England na maybe also you have to get that opportunity. Juu siwezi nikipata deal ya England siwezi kataa. Unaona? But kama sijapata siwezi force.
Kweli kweli kweli.
Naendelea tu kufanya kazi nafanya. So ile siku itakuja is well and good. Kama pia itakuja, at least nilicheza mpira nikafika mahali niko, nika make watu wa smile, and so that is the best thing. Juu pia saa zingine it's not a must pia nikuwe England ndo nionekane huyu mchezaji ni mdeadly.
Sure. Ameachieve kweli.
Ameachieve. Sometimes you can achieve through another route.
Sure. Is it true Marcelo wewe ubebaga nini?
Yeah.
Ajaja tunauliza. Is it true wewe ubebaga omena zako hadi huko majuu?
Yeah, sometimes nabeba.
Aha.
Nabeba. Majuu unafaa sometimes uende na food za mtaa ndio feel poa.
Pale airport pale wakuulizi.
Ah, no. No, no, no. As long as ni food, they don't ask. Yo. But kuna countries zinakuwa na restrictions.
Ah.
Unajua kila country na nini yake. Watakuuliza tu. Kuna countries hawezi kubali uingie na nyama.
Yeah. Hiyo ukikuja Kenya unakuwa umejistock kabisa.
But ukipata
Okay.
unajistock, unabeba yote unaenda. Unakulanga tu pole pole. Sasa hauna haja na sijui uende sijui chakula utafute wapi. Ah, wewe uko sawa. Unakula tu food yako.
At least nakuremind, inakupa ile energy ya nyumbani.
Yeah.
Okay. Ulipata injury before tukuje qualifiers. Ah, so unaendelea aje? Tukutarajie karibuni kiwanjani.
Yeah, mi naendelea poa.
Ah.
Juu sahii natembea vizuri. So I think naweza anza kukimbia probably next month ama next week. So hiyo ndo time ndaanza kukimbia pole pole. But the progress iko poa sana.
It's going well.
It's going well.
Unajua tunakutaka tena national team.
Yeah, nitarudi inshallah.
AFCON ndo hii. AFCON haina one of our best fullback ya tunamtarajia Kenya saa hizi atuwakilishe.
Yeah, nitarudi.
Aha.
Yeah, sahii ni kufocus tu na rehabilitation, nifanye vizuri, nirudi to the maximum level.
Unajua, I was talking to someone, yeah? Kama kuna challenge kubwa player hupitia ni ile moment anapata injury. Wengi ndo wanatokaga kwa game kabisa. Maybe wewe uko kwa hiyo period. Any advice unaweza ambia youth, a football player kwa hapo, maybe hao wanaweza jiprepare mentally?
Unajua first injury ina depending with the type of treatment unapewa. Juu kuna injury zingine zinakuwa so stubborn. Na if they are not treated well, haziwezi pona. So first ni kupata good medication. Ukipata hiyo good medication, then upate good rehabilitation, utarudi vizuri. Juu mtaa unapatanga sometimes you just lack that good medication tu. Yeah? Ndio kuna good medication but you don't afford it. Unapata mchezaji ameumia, maybe tuseme mchezaji alipata ACL. Amepata ACL like 4 years ago, hajawahi treat. Not that hakuna mtu wa kumtreat, ni ana hiyo, ana do. So unapata saa zingine hata club inakutupa, but hiyo pia responsibility ya club ku take care. Unapata kijana akili yake sasa hata afikiri mambo ya ball juu anaona hajaambiwa like wewe uko na ACL. Yeye ameambiwa tu uko na injury ya magoti. Yeye anajuanga tu yako na injury ya magoti but hajui. Sasa unajua saa zingine anaendanga anacheza, anaona inafura, anakuja anasema hii mguu yangu imekataa kuheal. Wacha tu mimi nituliange mtaani, niachane na ball nitafute shughuli zingine. Ukiangalia most of the players ni hivyo ndo wanatokanga kwa vitu zenye zinaweza treatiwa. Unapata anatoka tu. Mamuliza nili hapa na ati mimi nilivunjika mguu, nikaenda sikupata do ya kutreat mguu, sikupata do ya operation.
Good.
Na unajua such things ukiangalia majuu una signing hivi, una karatasi ya insurance unafaa kusign. So ni yeah, so unajilipia insurance.
Majuu.
Like sasa unajua ukipata injury, insurance inakutreat. Hizo operation zote ni insurance.
Okay. Iko kwa contract.
Yeah, lazima hiyo ni kitu imepitishwa policy, like you sign, kila club inafaa kupatiana insurance. Like una sign hivi unapatia insurance tu hapo. So but kuna do unalipanga per month, si mingi, but in case unaumia, hiyo inakupeleka operation, hiyo inakufanyia nini. So I think such policy inafaa kuintroduciwa. Najua saa zingine inakuwa ngumu but we begin from somewhere.
Sure.
Ya mchezaji ukipata long term injury inakuanga so akili yako inakuanga unafikirianga vitu mingi.
Nafikiria vitu vingi, eh?
Maybe uache ball, ukae mtaa, ufanye nini. But unajua hii yangu si ya kwanza kupata long term injury. In 2020 nilipata injury.
Ukiwa?
2020.
2020?
Yeah, nilivunjika mguu.
Okay.
Juu mimi nikipatanga injury, akili yangu ina shutting tu off mambo na football. Sasa na focus. Wacha ni focus na rehabilitation yangu nipone then nirudi. Juu nikifocus na vitu mingi akili yangu itakuwa
Inakuwa. So ukipata injury akili una switch kabisa.
yeah, mimi na switch to another thing.
Okay.
Ndio ni focus na nijue nafaa kuwa hapa nitreat mguu yangu ipone ifanye nini. So pia na avoid a lot of movement. Sijui leo niko hapa, kesho sijui unanipata niko Kiambu sijui wapi, no. But at least
Hope you people are taking notes, eh? Once umepata injury, kitu ya kwanza wanasema una switch akili nao kutreat mguu, concentration. Two, wanasema nayo una settle, si uko huku, uko huku, uko huku. Ah?
Yeah, juu unajua ukipata injury is not freedom to roam.
Sure.
Watu wengine upatanga injury wanajua si hizo time zingine sikuanga free, so now I'm free to move around.
I'm free.
So inakuwa
Napenda take time mingi sana kupona.
injury zinakuanga so difficult. But ukijitrain tu akili vizuri useme mi nataka tu kufocus with my rehabilitation. Juu rehabilitation ndio important thing. Hiyo ndio stage inakuwa ngumu. You know, you have to do a lot of things. But at the end of the day hata ichukue 1 year, ichukue 6 months, urudi poa. It's well and good. Utakuwa at least uko sawa.
Na ni rare sana utoke injury urudi ile form ulikuwa. Maybe you can talk to the fellow players because nimekwambia wewe ndo player mwenye umekuwa na consistency. Eh? Tangu ni yule Marcelo mpaka saa hizi Marcelo anacheza ile ile game yake.
Yeah.
Hakuna flopping na anything. So what your secret?
Mi secret yangu tu ni venye nimejiweka juu after game or something, hiyo ndo ina determining what venye utacheza next game, juu hapo ndo recovery process inaanzanga, what you do, what unakula, unafanya nini.
Okay.
Juu unajua ukicheza leo, tuseme mmecheza usiku or something, or maybe mlicheza game 5 or 4, game saa hiyo inaisha 6, then wewe 6, saa 2 umeenda sijui wapi club, haujatulia. Hiyo ujue hujalala the whole night. Then next day unafaa kufanya recovery. Next day tuseme ni rest na recovery. Maybe hata next day pia hukulala, uende kulala ufanye. Unajua hiyo uko na higher chance ya kupata injury juu muscles zako haziko adapted to the day, so it's still weak.
Kweli. Sure.
Juu hiyo inakuanga one mistake ufanye tu uende ufanye anything intense, hapo ndio utakaa chini
Kweli.
juu mwili yako ndio ball, the way unajitreat ndio utacheza.
True.
Yeah, so ukipata enough sleep na ukule vizuri, I don't think there is no player amekosa kusikia such information ya kulala vizuri na kusikia kunini vizuri.
Information imekuwa.
Information imekuwa is not a new thing, but hapo sasa ina depending na action yako, how you do it.
True.
Action don't matter.
Kweli.
You can do it or not, you cannot do it.
Sure.
Juu consistency ni hivyo. Hata ukiuliza msee mwenye ana perform, hata ukienda kuuliza Cristiano atakwambia tu. Juu yeye huonyesha tu, amaliza game, amefanya hivi, maybe saa zingine unampata ako gym, anafanya vitu zake tu. That's why unapata saa zingine ako so consistent. Juu unapata ukiangalia Europe tunaonanga wasee hucheza game mingi. Ucheze Sunday, ucheze Thursday, ucheze tena Sunday, ucheze sijui Wednesday. Unaona? Sasa hapo ni the way unajiweka tu ndo utatoboa Europe.
Kweli.
Juu pale it's a lot way demanding. Ina demand a lot sana. Unafaa u differentiate time ya kufanya vitu zako za personal life, zile zenye watu waoni, na time yako ya kufocus na football. Hapo ndio inakuwa during holiday unaweza fanya anything you want.
Unaweza fanya anything. Lakini hiyo moment ya game hapa kuna hiyo discipline.
But also But ukiwa in season ni kaa tu kuwa kwa ofisi. Leo huwezi kuja uko kwa ofisi, kesho hauko, kesho uko, kesho hauko, unaona?
Consistency.
You have to be umefocus tu na hiyo season. Juu unajua si wachezaji tunaangalia do.
Kweli.
Nikiperform, the more na perform, the more na move hivi. Nisipo perform graph yangu inaendanga tu hivi, but after hapo hakuna timu inakutaka. Juu wanaendanga wanaangalia data yako wanasema 2022 jamaa alifunga bao 50.
Kweli.
Mbona 2025 ako na bao 5?
Unapata wafunga bao 5.
What is the reason? Unaona? A lot of things.
Mbona ana flop?
Mbona ana flop? Juu since 2022 ishe graph yake inakuwa inaenda tu hivi. Huyu jamaa anatusaidia kweli? No. But ukikuanga tu hivi, hata ukicheza 5 season umecheza vizuri, the next season ucheze vibaya, still watakuregard kama one of the top. Juu wanajua the last 5 years these guys were on top, was on top.
Kweli.
Tutafanyaje ndarudi to the same form? Unaona? At least people will understand.
Sure.
Atasema yeye yenyewe hii season haijakuendea vizuri. But ukipata maybe 3 seasons zikifuatana, unaona tu hivi. But saa zingine pia mimi siwezi blame, ina depending pia na environment yenye uko.
Environment pia.
Environment na playing a big part. Environment. Yeah. Ni kaa tu kulea mtoi. Mtoi venye kwa environment utamlea ndo atakuwa poa.
Eh,
Ina depend na environment. Ukilea mtoi kwa environment mbaya, ata grow tu na hate.
kweli.
Hate hivyo.
Kweli.
Na watoi unajua wana collecting information haraka. Around tu wanaangalianga tu kitu unafanya.
Akili yao iko open.
So ni hivyo.
So Marcelo, tuku expect after your career maybe utakuwa coach ama utarudi kwa sports ama ukimaliza na hii kitu ni hivyo umeachana naye?
Ah, mi ndaona nda review nijue venye iko. But kuna other business mtu anaweza fanya football, but siwezi kuwa coach mimi.
Kwa nini huwezi kuwa coach?
Ah, siwezi kuwa coach.
The pressure na nini, hutaki pressure?
Ah, no, si mambo na pressure. Siwezi tu kuwa coach. Unajua kuwa coach you have to deal with a lot of things.
Sure.
You have to babysit watu wakubwa, you have to
Eh?
Coaching kuna a lot of things too.
Kuna a lot of things, eh? Speaking of coaching, we kuwork na Benni McCarthy, najua umework naye before uende injury na games kadhaa umework naye. Ni coach wa aina gani na akoje?
Na ni mpoa. Ni mpoa, ni motivator wa young players actually. Unajua? Na ni coach ana believe like if you show me you will play. Unajua football is about showing. Ukinishow me ndio utacheza.
Nionyeshe unaitaka.
Eh, nionyeshe tu unaitaka. That's why ukipewa game useme oh, coach alikuja hajanipea game. So unaona anapatianga kila mtu game. Ana rotate.
Sure.
Na hiyo ni plus. Ndo player yote asifeel ako left out.
Kweli.
Unaona? Haikuangi that wewe unaitwangwa umepata 20 call-ups hujaianza. Hujaicheza. Unajua hata kama ni wewe utajiuliza so many questions.
Kweli.
Ukiona yani mtu ana understand ball, amecheza ball, amekuwa na wachezaji wengi. So hiyo experience amekuwa nao ndo ana pass around the other players. So for me I think hiyo ni plus for the Kenyan football.
Unaona venye alitupeleka poa kwa AFCON.
Yeah.
Not AFCON, CHAN.
Chan.
Uliangalia game za CHAN?
Yeah, aliangalia.
What message do you have to tell the president now? Unajua ilikuwa unamaliza 90 minutes 1M, 90 minutes 2.5.
President
Unajua umekuwa Harambee Stars for long. I don't think kama hizi pesa mlikuwa mnapatiwa before. Mlikuwa mnakuwa appreciated hivyo?
before. Before. Sikumbuki but nakumbuka ashaitupatia 55 million. Ni 50 ama 55? 2019.
2019 hiyo time ikiwa AFCON Egypt. Ama?
Yeah, after kuqualify.
Okay.
Alitupatia do.
Hiyo time alikuwa Uhuru.
Yeah, president alikuwa Uhuru, yeye alikuwa vice president. Alitupatia do.
Okay. What's your take kwa hii kitu amefanya juzi?
Ah, it's positive. Ni motivating factor. Unajua, naona kuambia wachezaji ni do.
Kweli.
Mchezaji ukimwekea 10M sasa mwambie hii ni yako. Atacheza.
Kweli.
Unajua the worst player ni ule anachezanga na njaa.
Director, hiyo ndo caption hiyo. Eh? The worst player ni yule anacheza na njaa.
Mchezaji akiwa na njaa anaweza fanya anything, anaweza acha hata hiyo game. So unaona vitu zina happen sasa Kenya.
Kweli.
Unapata tu ball inakuja, mtu ball apige tu pass, anajifanya amestretch mguu, ball imepita.
Pita, kweli.
Unaona? Juu ako na njaa. Ako na njaa.
Eh.
Juu sasa hapa imagine wewe ucheze ball, utoke hapa uko top league, ukimaliza unapatiwa fare.
Fair tu kufikisha mtaani.
Yeah, maybe unajua maybe the team haina financial muscle, so unapatiwa fare. Kitu ya kwanza unafikiria na hii fare, na unapata maybe hata fare ni 500 ama 1000 nini. Unafikiria venye and then hujalipwa. Na unafikiria venye hii thao itakusukuma. Unajua mi kama ni mimi ndakuwa nakula tu madondo. Juu siko sure kama ndapata end month salary.
Eh.
So wacha nikule ile kitu iko kwa bill, nikienda pale kwa madhe anieke anikate chapo ambao maragwe ya 15 bob.
Kweli. Eh.
Mimi niko sawa.
Eh.
Niko sawa, nishaongeza proteins hapo kwa maragwe. Chapo mimi niko sawa. Ndakuja tu nipambane tu na nyinyi.
Kweli.
But at the end of the day, hiyo situation ya njaa ndo tunafaa kuavoid.
Kweli.
Juu saa hiyo unapata maybe mchezaji aperform, excuse yake itakuwa ni mimi niko njaa, sina pesa, sina nini, familia yangu inanitegemea, everything.
So player akiwa poa, finances ziko poa, atadeliver.
Of course I deliver. Mimi ukiniweka poa, you have a right to question me even if I don't perform.
Ukiniweka poa, at least mimi ndakuwa na ile responsibility yenyewe, I need to perform. Huyu jamaa amejitolea resources yake, amenipatia hii pesa.
Sure.
But you have every right to question me. Why am I not performing?
Kweli kweli.
We have given you everything. Tupatie hii facility, we pay you every month. Why are you not performing?
Kweli.
Enda ucheze huku Eastern Europe utajua. Eastern Europe usipo perform, wanakwambia we are paying you.
Kwa nini uperform?
Mbona uperform? Tunakupatia pesa yetu, resources zetu tumekupatia. Kiwanja ndo hizi ni tatu hapo. Ni nini nafanya uperform? Ni mentally ama ni nini? Kama ukisema ni akili yangu ni mbaya, kuletea psychologist. Akuletea psychologist. Kusema ndio tuna work na psychologist hivi. Ama unataka individual coach.
Wanakupatia.
But unajua timu zetu zinakuwa na hiyo structure. Technical bench. Unajua technical bench inakuanga na kuna first assistant coach, kuna second assistant coach, goalkeeper trainer hivyo hivyo, maybe goalkeeper trainer wawili. Then unajua unapata tu bench. Ukiangalia Europe wase unapatanga saa zingine bench kuna watu wengi, si ati ni wengi sana, but kila mtu ako na role yake.
Hakuna role yake.
Kuna ule anakaa tu na laptop, game inaendelea, but ana analyze venye anaona hiyo game tu live, but ana analyze venye opponent hivyo hivyo na hivyo. Ndio hata second half ikifika iko hivi,
Wakimake changes positive.
anakuja na kuonyesha na kuambia yenyewe huyu jamaa strong point yao nimeona wanafanya hivyo. Wewe umejua ukiona kwa video utajua sikuwa naiona vizuri, but at least huyu jamaa amenionyesha, na hiyo ni first half imeisha hivi na hivi.
Kweli.
So ndio nakwambia huyu mchezaji anacheza hivi, ni mguu mmoja na anategemea akiingia hivi ataka one tu ule ukizuia hivyo hivyo ndio inakuwa. But unajua tukuwa na hiyo such structure, kuwa na individual sessions for players kwa many teams itakuwa poa sana.
Okay. Speak.
Kwanza hizi individual talking sessions one on one na coach inasaidianga.
Okay.
Unaona hizi vitu ndogo tunapuuza ndio zinasaidianga sana. For a player to feel at home, wanatakanga hiyo talk, one on one talk.
One on one.
Unamuongelesha na feel yenyewe this guy is believing in me nini. Hata kaa hachezi, at least you have this individual talk to explain the situation. Iko una explain tu. Juu si maplayer tunakuanga na ego.
Kweli kweli.
Naona yenyewe mtaani mimi ndio village champion.
Mtaani inatambulika.
Mbona niko hapa sichezi?
Kweli kweli kweli.
Unaona tu mnacheza huko Annex, kuna mafan 50 wamekaa hii side. Wamekuja na bana, chezesha nani? Mbona nani hachezi? Inakuanga hivyo. Mbona nani hachezi?
Speaking of that, nimeona uko kwa management ya Pibomet. Tell us more about it. Unajua watu wengi wako expect you are still in an active play, tena bado uko kwa management.
No, siko kwa management. Mimi ni board member.
Oh, board member. Walioku approach.
Yeah, walini approach. Wakanipatia ideas zao. Unajua mimi nakuwa na foundation.
Sure.
So ingekuwa hiyo through foundation there's many things we can do. Sometimes also pia it's not about football. Juu na believe they also have a young team, like kuna hiyo team ya senior, then kuna ya junior.
Sure. Junior team.
Unajua pia also tunaweza work na hao watoi kwa push wakuje juu.
Kwa nacha.
So waliniapproach wakaniambia how they want, what they want. But unajua pia also you have to ask questions so that also you be sure.
Sure.
Yeah, so nikaamua okay, it's well and good, it's a good thing. We can start from there actually.
Okay.
Ndo nijue venye mimi na come in na venye pia tutasaidiana.
Sure.
Juu haikuwa all about ati ya utakuwa unalipa hii, no. It's not about money, it's about helping the ideas, unasaidia vijana.
The ideas.
Ndo at least pia vijana wafike mahali umefika.
Kweli kweli kweli. Liona ilifunga Gor Mahia. Ilifunga Gor Mahia hapa Nyayo, hakuna mtu alikuwa ana expect.
Yeah, football iko hivyo.
Sure.
Football ni hivyo. What you don't expect no sometimes ina happen.
Ndio ina happen, ina happen.
Siku hizi kwanza what you don't expect ina happen sana. Si kama kitambo mko sure.
Kweli kweli kweli.
Ni kama hii team ni strong, ni strong. Sasa hiyo unajua watu wame invest.
True.
Watu wame invest.
Tukiwa tunamalizia your foundation, what you are doing.
Foundation yetu tuna empower youths through talents.
What's the name of foundation?
Eric Marcelo Ouma Foundation. So tumeifanya now for the past 7 years.
Okay.
Yeah, 7 years tunasaidia vijana through sports. Ndio ukiangalia page yetu tumekuwa tukidistribute maball around. You see when the tunaenda tu randomly. Unajua mimi sipendangi kuchoose ati juu mimi nimetoka hapa.
Kweli.
Sasa nafaa kuchukua ball zote tu ni mwage tu hapo. No. Juu mimi believe sisi wote ni wa Kenya. We all need this help.
Kweli kabisa.
Unajua?
Kweli.
Sometimes mtu ana mingi ukienda kusaidia watu far away, which is normal actually. It's normal. Juu mimi naichukuanga ni normal.
Kweli.
That's how you feel. But what I feel also is another different story.
Sure. Different story, kweli.
Because your feeling is your feeling, my feeling is my feeling. Mi nikibelieve what I'm doing is right, is right. Nikifail is me. Will not fail with you, oh, mwenye unasikia vibaya. Juu at least hata mi nikifail usio jamaa pia atasikia tu vizuri aseme, ah, elimu advice. Kamwambia lete tu nini yake hapa mtaani itakuwa poa. But mi huchukulianga normal. Juu mi it's so hard for me kubishana msee.
Kweli.
Mimi hata unaweza nitusi na kuangalia tu. Sema, ah, okay, umenitusi. Ni sawa. Juu sinanga hiyo time ya na kubishana na msee nini nini.
Yeah. Kweli.
Juu unaonanga itakuanga back and forth. Nikikutusi wewe pia unitusi. Nikwambia hiyo pia uniambie hii. Lakini nini? Ni comment hiyo pia useme hivi. Then unapata mtu huo jamaa tena anaita jirani yake. Sasa mnakuwa hao wengi, inakuwa saa zingine unawacha wana argue peke yao.
Yeah.
So at least sometimes you have to, najua in maybe mtaa inakuanga mbaya kusaidia mtaa ingine, but tunasaidiana tu as Kenya. Tunataka kuimprove Kenyan football. Si ati tunataka kuimprove niende sijui Syokimau football. No, it's all about Kenya.
Sure.
Juu Kenya, mi nikienda Mombasa nisaidia watu wa Mombasa, nimesaidia wa Kenya. Nikienda Nairobi nimesaidia wa Kenya.
Kweli.
Nikienda Kakamega same. Sifai kuchagua juu ati mi natoka hapa nafaa kuchagua ati mi ni wa Nairobi nafaa kufanya kila kitu Nairobi.
Kweli. Kweli.
Sometimes at least base yako inaweza kuwa Nairobi, but at least also have other options za kufanya vitu huko.
You are an international player now.
You are a national figure, not an individual figure, unajua?
Kweli.
Huwezi figure Nairobi, yani figure all over Kenya. At least ukihelp msee, you just be happy, life moves on, complaints itakuwa hapo hivi na hivi, but at the end of the day, in God's eyes, you have done a tremendous job. That's what matters, unajua?
Sure. So mko na academies?
Yuki, huh? No, I just set up academy bado. That we'll see.
Mna give back to?
Yeah, we give back. We'll see.
Okay.
Juu mi sitakangi hiyo pressure ati, yeah, we anzisha academy. Unajua hiyo pressure inakuanga.
Pressure inakuaga, sure.
Wewe umecheza ball, anzisha academy.
Kweli.
No. Siwezi fanya juu akina nani wanafanya. Siwezi fanya juu best yangu ameona nani anafanya sana niletea same idea ati nimeona nani anafanya hivyo. No. Mimi sipendangi hiyo talk.
You do it your way.
Just let me do it my way. Nikifanya kama nani itakuwa too basic. Kila mtu anafanya hivi. Unajua?
Kweli.
Itakuwa so normal, like kila mtu anafanya hivi. At least do something different yenye hata watu wakikuja wanaona, this guy is doing something different.
Kweli.
Unajua? Hata kusaidia, unajua kusaidia si competition. It's how you want it venye inakuwa.
Kweli.
Juu hapa sometimes umesucceed, wewe ndio unavuma. Ushapigwa hapa na anzisha foundation. Enda uchukue chukua sijui what, anzisha foundation uende usaidie watu hapa. Unajua kufanya hivyo watu wataona, hey, huyu jamaa anasaidia watu.
Advice ni mingi.
Yeah, ati yeye yenyewe unasaidia watu. Na wase watafurahi. No. Unajua hizo hazikuangi talk poa. We believe if you give, just give from the heart. Don't give it because people have said.
Yeah, sure. True.
Just give it from the heart. Fanya hivyo. Shafanya hivyo, sahau.
Kweli. You give and forget.
Yeah, you just forget. Don't expect anything at your leo nimewaletea balls. Kesho mnanipatia pesa ngapi? No, it's not good.
Sure.
Just saidia tu na maliza tu story hivyo na everything itakuwa tu well.
Itakuwa poa. Okay. Tukiwa tunamalizia, Shukran kwa kuja by the way. It was a short notice lakini umejiunveil kwa kuja. I don't take it for granted.
Yeah.
Nakuhitaji tena. The more unaendelea juu, the more takuhitaji tena huku KFD. So literally aim yetu ya kufungua Kenya Football Dialogue, tunataka tuiongelee football yetu. Niliketi Chan na mashabiki wamekuja kujua Austin Odhiambo anachezea Kenya. Kina Mshiro wamejulia hapo kwa Chan. Na hao ni players wamekuwa. So nikakaa nika study game, nikaona media zetu haziongelei football yetu. Maybe ziko zinaongelea lakini si mingi. So nikasema maybe nijingie kwa sport niongelee football yetu. Mtu mwenye ako Mombasa kule ajue Eric Marcelo ni nani, mtu ako Kisumu kina nani, because through lazima tunache game yetu na maplayer wetu pia wajulikane.
Yeah, I think also ni good platform for players to express themselves.
Sure.
I don't believe it's all about clickbaits or something, but it's something that to improve marketing also. Juu najua sahii utakuwa hapo unaongea na mimi, maybe uko na mchezaji ako Coast, unaenda Mombasa, mmekaa kwa beach mnaongea, unauliza mchezaji bahari iko aje, mna discuss, unajua nakwambia hii bahari iko na samaki ya aina tano, unaona, at least mnaongea through sports.
Kweli. Kweli. Sure.
Unatembea tu mtaani ghetto huko, una nini, isikuwe tu pia ni wachezaji international pekee, wachezaji wa KPL au Division 1 nini, unafaa pia unajua what they think.
Sure.
Unajua ukigather more information ukiwa huku down, ndio pia unapata hii experience, like ukikuja huku juu you know what, yeah, what to expect.
Kweli. Sure.
Ukiongea na mchezaji wa Division 1 umuulize hivi na hivi, Division 1 yenyu imekuwaje, at least pia watu worldwide watakuwa eneo wanaona nyewe huyu jamaa anatupatia information ya Kenya kuanzia chini mpaka juu.
True.
Bado ukiwapatianga tu hapa juu utajuanga, utawapatia hapa juu hadi wazoee waseme ah, mimi nimezoea, si nimeona kina nani KPL nimeiona sana.
Wazoe. Kweli.
At least pia ukidig in deep, una move around, una nini.
Kweli. Kweli.
Unajua saa nyingine pia unaweza nini msee maybe hata ikupatie views, but at least una grow. Unajua una grow tu pole pole.
Kweli. Kweli.
Juu it's all about growing. Kisha grow ile siku uta hit tu hapa pa, utakuwa unaangalia hii journey utasema yenyewe nilianzia huku chini na nini ni yangu iko hivi.
Sure. Shukran.
Juu unaona wachezaji especially Division 1, Division 2 au ma counties, moja uko patia platform ya interview at least pale mtaani, hata atakuwa anambia sasa yenyewe endo watch interview yangu, jamaa ameninini hivi na hivi, unajua juu hawa sio kuanga so genuine.
True.
Juu akikuja hapa at least hata hiyo nini yako atakuwa na share, anasema yenyewe majamaa endeni muniangalia, anachota tu watu huko, nimeonekana hapa kwa YouTube hivi na hivi, endeni muangalie vile anaongea.
Sure. True. Kweli.
At least ina improve Kenyan football.
Shukran.
Juu Kenyan football saa hii inaenda ikiwa juu, na the more ikienda kwa juu pia ina depend na media side.
Kweli kabisa.
Juu media side ndo umarket wachezaji.
Sure. Kweli kabisa. Kweli.
Na wachezaji pia, unajua mchezaji huwezi cheza bila kumarketiwa.
Kweli.
Juu agent hata akitaka kuangalia mchezaji anakujanga anaangalia, anaingia tu YouTube.
Perfect.
They want to know which kind of a person you are. Hata hiyo interview yako tu moja wanataka kujua what is this guy ni.
Say.
Unajua some teams wakusign huwa wana source information.
Sure.
Unapata tu umeenda mahali unapata umesainiwa, saa hii anakuuliza I saw in one interview ulisema hivi na hivi. Hivyo ndo anaongeanga, but then si jokes, ni serious.
Kweli. True.
Anakuambia niliona interview yako YouTube. Ulikuwa unasema hivi na hivi, it was a very nice interview. Unaona? At least yeye alienda akaona.
Kweli.
Hivyo inakuanga.
True.
Maybe market sasa inaweza kuwa Kenyan market, but at least kuna mzee tu huko ako worldwide pia anaona. Unajua watu hii internet watu move. They move. Wana moving sana.
Sure.
So I think it will be a plus.
Thank you. Thank you. Thank you guys kwa kuwa na sisi. As usual niwaambie msio mnatoka bure. Marcelo ameongea vitu mingi sana, challenges, ukiwa na injuries, motivation. He's one of our best player in Kenya. So naambia rudi nyuma, make sure umepata kitu, usitoke bure kwa hii show. So please subscribe, like, share. Tuambie unataka nani next, tulete nani next, na tunakuja kwa grassroots venye Sini amesema. See you in the next video.
Kenya Football Dialogue.